Epuka mambo haya 8 yanayochelewesha baraka za Mungu kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni mambo gani wanaotakiwa kuyaepuka ili waweze kuzipokea baraka za Mungu? Na wengi wao wameishia pasina majibu yote. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza pia kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Epuka mambo haya 8 yanayochelewesha baraka za Mungu kwenye maisha yako. Namba 1, kutokutii maagizo ya Mungu. Siku zote baraka za Mungu zimefungwa katika utiifu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza hadi wa pili imeandikwa, nukuu, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kutokutii kunaleta ucheleweshaji na kuwaondolea watu sifa za kupokea ahadi za Mungu. Siku zote ukiwa ni mtu ambaye hautii maelekezo ya Mungu au hautii maagizo ya Mungu, basi unatakiwa utambue jambo hili litakucheleweshea wewe kupokea baraka za Mungu, kwa sababu siku zote baraka za Mungu zimefungwa katika utiifu. Mtu ambaye ni mtiifu, Mungu huwa anambariki sana, lakini ukiwa sio mtiifu, basi unatakiwa utambue jambo hili litakucheleweshea wewe kupokea baraka za Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22 hadi wa 23, imeandikwa nukuu, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa hiyo siku zote kutokutii maagizo ya Mungu yanaweza kufanya au yanaweza kusababisha ukapoteza hata nafasi ulionayo. Watu wengi wanatamani Mungu awabariki ili hali wao hawataki kumtii Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuepuka ili Mungu aweze kubariki, hakikisha unaepuka kutokutii sauti ya Mungu. Jambo linalotakiwa ni kuhakikisha unaitii sauti ya Mungu, unamsikiliza Mungu anataka nini na anataka ufanye nini, na wewe unafanya sawasawa na Mungu anavyotaka. Lakini jambo la pili la kuepuka ili Mungu aweze kukubariki, epuka hofu ya kusonga mbele. Hofu huongeza vikwazo na kupunguza nguvu za Mungu. Ukisoma Biblia utaona Israeli waliogopa majitu katika nchi ya ahadi na walitangatanga miaka 40 badala ya kuingia kwa siku moja. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 13 na mstari wa 31 hadi wa 33, lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura 14 na mstari wa kwanza hadi wa 4, utaanza kuona kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na hofu na ile hofu ikapelekea wakazunguka jangwani kwa miaka 40. Ilikuwa ni kitendo cha siku moja kutoka ile safari ilikuwa ni kitendo cha siku moja kuingia kwenye nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu ikawafanya, kwa sababu ya ile hofu waliokuwa nayo, hofu ya kuogopa maadui, ikawafanya wakazunguka kwa miaka 40. Kwa hiyo siku zote hofu ya kusonga mbele inaweza ikawa ni kizuizi cha wewe kupokea baraka za Mungu. Kwa hiyo hofu hulemaza imani na kuzuia baraka zako. Jambo la msingi ambalo utakutambua, hofu hulemaza imani na kuzuia baraka zako. Lakini jambo namba 3 ambalo linaweza likazuia Mungu kubariki ni mashaka na kutokuamini. Watu wa Nazareti hawakuweza kupokea miujiza kutoka kwa Yesu kwa sababu ya kutokuamini.
Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 na mstari wa 5 hadi wa 6 imeandikwa nukuu, wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo siku zote mtu mwenye mashaka hapokei kitu chochote kutoka kwa Mungu. Ukisoma Biblia utaona Israeli hawakuweza kuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 na mstari wa 19 imeandikwa nukuu, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye una mashaka na kutokuamini, jambo hili litafanya usiweze kupokea baraka za Mungu. Watu wengi wamekuwa wakitamani kupokea baraka za Mungu ili hali wao wakiwa na mashaka, wakiwa na hofu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa mashaka na kutokuamini, ukiwa ni mtu ambaye una mashaka na uamini, basi unatakiwa utambue jambo hili litakufanya usiweze kupokea baraka za Mungu. Kwa hiyo hofu na mashaka ya kutokuamini husababisha mtu asiweze kupokea baraka za kimungu. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa kuliepuka kwa gharama zote ili uweze kupokea baraka za Mungu, basi epuka dhambi na moyo usiotubu. Epuka dhambi na moyo usiotubu. Dhambi inajenga kizuizi kati ya Mungu na mwanadamu na kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo dhambi ni kizuizi. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa uepuke, jambo la msingi unaotakiwa kuliepuka ni dhambi na kutokutubu, kwa sababu dhambi siku zote huwa inafarakanisha mwanadamu na Mungu, inaweka kizuizi. Kwa hiyo dhambi inaweza ikakufanya usiweze kupokea baraka za Mungu. Dhambi inaweza ikasababisha usiweze kupokea zile baraka za Mungu. Usipokuwa na moyo wa kutubu, inaweza ikasababisha usipokee zile baraka za Mungu ambao ungetakiwa uzipokee kwa sababu ya kutokutubu pamoja na dhambi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu jambo la ambalo unatakiwa uliepuke ili uweze kupokea baraka za Mungu, epuka dhambi na kutokutubu. Hata ikitokea kuna eneo umemkosea Mungu, basi hakikisha unarejea na kutubu. Lakini jambo la tano ambalo linasababisha jambo la tano ambalo unatakiwa kuliepuka ili uweze kupokea baraka za Mungu, epuka kushindwa kudumu katika maombi. Siku zote unapokata tamaa mapema sana, kuna ruhusu adui yako kushinda vita. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa mapema, hii inamruhusu adui yako kushinda vita. Lakini jambo la sita la kuepuka ili uweze kupokea baraka za Mungu, epuka maneno hasi na kunung'unika. Siku zote maneno yana nguvu ya kuiumba kesho yako. Ukisoma neno la Mungu utaona kunung'unika kwa wana wa Israeli nyikani kulichochea hasira ya Mungu kwao. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 26 hadi wa 30 utaona, ukisoma neno la Mungu utaona kunung'unika kwa wana wa Israeli nyikani kulichochea hasira ya Mungu kwao. Kwa hiyo siku zote jambo la msingi ambalo unatakiwa kuliepuka, epuka maneno hasi. Acha kujitamkia maneno hasi, kwa sababu maneno huwa yana nguvu ya kuumba. Kwa hiyo ili uweze kupokea baraka za Mungu kwenye maisha yako, hakikisha unajitamkia maneno chanya. Lakini ukiwa mtu ambaye unajitamkia maneno hasi, basi unatakiwa utambue jambo hili litakufanya usiweze kupokea baraka za Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha yako unatakiwa utamke chanya, jitamkie chanya, jitamkie vitu vya faida. Lakini jambo la saba ambalo unatakiwa kuliepuka ili uweze kupokea baraka za Mungu ni kushindwa. Epuka kushindwa kusamehe. Epuka kabisa kushindwa kusamehe. Ukisoma neno la Mungu utaona Yesu Kristo alifundisha kuwa kutosamehe huzuia maombi. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25 hadi wa 26 imeandikwa nukuu, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ili uweze kuzipokea baraka za Mungu, basi kuwa na moyo wa msamaha, penda kusamehe. Unapokuwa na moyo wa msamaha, jambo hili litakusaidia kuweza kuzipokea. Jambo hili ukiwa na moyo wa kusamehe, basi itakusaidia kupokea baraka za Mungu. Kwa hiyo ili uweze, jambo la kuepuka, hili jambo la msingi sana. Kwa hiyo epuka kushindwa kusamehe, kwa sababu usipokuwa mtu, ukiwa mtu ambaye huwezi kusamehe, jambo hili litakusababisha usiweze kupokea baraka za kimungu. Lakini jambo namba 8 ambalo unatakiwa kuliepuka ili uweze kupokea baraka za Mungu, epuka kuambatana na watu wasio sahihi. Ukisoma Biblia utaona Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, ndipo akaisikia sauti ya Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 14 imeandikwa, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Kwa hiyo Hili ni jambo la msingi, epuka kuambatana na watu wasio sahihi. Kuna watu ambao ukiwakaribisha kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue watu hao watageuka kuwa kizuizi cha Mungu kukubariki. Ili Mungu aweze kukubariki, hakikisha unajitenga au ambatani kabisa na watu wasio sahihi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, basi naomba comment chini, andika nimejifunza zaidi. Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.